Sasa shetani alipoingia pale Eden, Mungu hakufanya vita, wala malaika Mikael wala Gabriel hawakuweza kufanya vita kwa sababu shetani hakufanya fujo. Walianza kunegotiate, yalikuwa mazungumzo. Mungu akaona kwamba Mungu mwenzake anachati na adui. So Mungu alikuwa ameshampa mamlaka ya kutawala dunia. Yeye ndiye mtawala, akiamua kuuza jimbo ni shauri yake. Walipoanza kunegotiate, shetani hakuiba. Shetani hakupigana na wao. Shetani alianza kuquestion neno la Mungu kwamba hivi amesemaje? Amesema msile. Wewe hamna. Mbona ukila unakuwa tu vizuri? Kwa hiyo hakuna wizi ambao Lucifer alifanya wala hakufanya fujo. Hakufanya fujo pale mahali, walinegotiate, wakakubaliana. Adamu na mke wake bila wao kujua wakauza utawala, wakakabidhi uchumi kwa shetani. Wakakabidhi uchumi kwa nani? Kwa shetani. Mungu akasema hivi, kwa kuwa shetani hakuiba, kwa kuwa shetani alikabidhiwa na binadamu, italazimu aje binadamu kwenda kurudisha. Unaelewa vizuri? Kwa sababu shetani alikabidhiwa na binadamu, italazimu aje binadamu amnyang'anye. Yesu hakwenda kuzimu akiwa na Roho Mtakatifu. No, alienda kama binadamu. Ndio maana kuna sehemu Biblia inasema kwenye Wakorinto, Yesu ni Adamu wa pili na wa mwisho. Kwa nini anaitwa Adamu wa pili? Amekuja kukanusha alichokifanya Adamu wa kwanza. Ndio maana kwenye Yohana 1:14, Biblia inasema kwenye Yohana 1:14 ililazimu neno, yani Mungu, kwa sababu nilishakupa andiko la Yohana 1:1 linasema hapo mwanzo alikuwepo neno, naye neno alikuwa ni nani? Kwa hiyo tokea mwanzo Mungu Yesu alikuwepo, ila alikuwepo katika fomu ya neno. Ikabidi huyu Mungu ambaye anaitwa Yesu ambaye ni neno avae sura ya binadamu, umbo la binadamu, naye neno alifanyika mwili. So ikamlazimu Yesu ambaye ni neno, ambaye ni Mungu, afanyike mwili, si kwa lengo la kuishi tu duniani. Alipitia tu zile process zote, lengo kamili ni ili azikwe. Yesu alipozikwa hakukaa kaburini, ule ulikuwa ni mlango, alishuka kuzimu. Ndio maana kwenye Wakolosai alisema aliposhuka akamnyang'anya funguo, akasimama kwenye mgongo wake akashangilia, akachomoka na zile funguo, maana yake na ule uchumi. Na kama unataka kuamini kwamba shetani ndiye alikuwa anamiliki uchumi, alimchukua kabla Yesu hajaenda kaburini. Lucifer alimchukua akamwambia, angalia hizi mali. Unaona haya maestate, unaona hizi gorofa, unaona hayo mahoteli, jitupe, mimi nitakupa, Mungu wa dunia hii nitakupa. Kwa muda ule ilikuwa sahihi, kwa sababu bado alikuwa yeye ndiye mmiliki wa uchumi aliounyofoa kwa Mungu wa dunia. Na Yesu hakuweza kumwambia wewe si mmiliki, kwa sababu alijua kwa muda ule bado yeye ndiye alikuwa anamiliki uchumi wa dunia. Yesu alipoenda kukata roho pale mahali, shetani akafurahia akasema, ehe, amefanyika dhambi eh? Na kibibilia mtu anayekufa kama mwenye dhambi huwa anaenda wapi? Anaenda wapi? Sasa ili Yesu aende kuzimu, ili mlazimu Mungu amfanye kuwa dhambi. Kwa sababu angekufa kama Yesu, angekufa akiwa mtakatifu, maana yake angeenda wapi? Mbinguni. Na shetani hakuwa mbinguni, alikuwa kuzimu. Kwa hiyo Wakorinto wa pili 5:21. Wakorinto wa pili 5:21, ili uende kuzimu unapaswa kuwa mtenda dhambi, yani mwenye dhambi ambaye hamjui Mungu. Na Yesu alikuwa hajui uovu, alikuwa hajui dhambi. Kwa hiyo angekufa katika utakatifu ule ule, maana yake angeenda mbinguni. Mungu angekuwa bado hajarejesha. Lakini angalia Wakorinto wa pili 5:21, yeye asiyejua dhambi, yani Yesu Kristo, alimfanya kuwa dhambi ili aende kuzimu. Sasa shetani hakujua hilo game. Shetani hakujua mchezo. Shetani akasema, yes, aliyekuwa ananitaabisha kutoa mapepo anakuja. Nilitumia wale wakuu wa dini kumtesa, sasa amekufa kama mwenye dhambi. Wow, anakuja hapa, jiandaeni, tutamtaabisha. Yesu alipokuja akamwambia, nimekuja, wale wote watakaookoka wako ndani yangu. Kwa hiyo nitakapopigana mimi ni wao wanapigana. Nitakapokushinda mimi ni wao wanakushinda. Nitakapokunyang'anya mimi ni wao. Ndio maana katika Kristo tulipigana, katika Kristo tulishinda, katika Kristo tulifufuka, tulipaa, tukaketishwa naye juu sana.